For the lens.
You know,
Video number what?
video number one from Jordan, you know.
How many videos do we have?
I don't know how many videos we those guys can't wait for that. Jordan, what do you want to say about it?
I don't know, we got a whole video, man. Like now, like 20.
Like 20 or 30?
Yeah. We're still shooting, man.
Tommy Flavour yupo katika maandalizi ya kuachia EP yake ambayo kwa muda mrefu sana ilikuwa imepigwa stop kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe ama uongozi ambao uko nao kwa hivi sasa uliamua kustopisha kuachia EP ile pale muda ule pale ambao ulitangazwa awali. Sasa tunafahamu kabisa Tommy Flavour hivi sasa hajaachia kazi yoyote, na kwa mujibu wa hizi video clips na hizi picha ambazo zinapostiwa kwenye page ya Kings Music, lakini pia page yake ya Instagram, inadhihirisha moja kwa moja kwamba yupo katika maandalizi ya EP yake ambayo itaachiwa hivi karibuni, na video zinazungumza wazi na kusema kabisa kwamba Tommy Flavour ana shoot video na director kipande cha Zanzibar huko Dar es Salaam. Kwa hiyo yupo katika maandalizi ya kuachia ngoma zake, na wamesema kabisa wazi kwamba zipo nyingi za kutosha, so anytime soon watu wanaweza kuenjoy pia kazi za Tommy Flavour. Ukiacha hivyo ni kwamba mpaka hivi sasa Tommy Flavour ana kazi mbili tu toka ameingia Kings Music, si ndio? Kazi ya kwanza ni Omukwano ambayo tayari ina views milioni 2 kwenye YouTube, lakini pia ni Shazam ambayo tayari pia na yenyewe inafanya vizuri kwenye mtandao huo wa YouTube. Omukwano ambayo kupitia mtandao wa Boomplay ina almost views ama almost streams milioni 5, I mean 500,000. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho pia ni hongera kubwa kwake mtu mzima Tommy Flavour kwa hatua hiyo, 500,000 streams na downloads sio kitu cha kidogo. So kikubwa ni kwamba watu wanasubiri kuona kazi bora kabisa kutoka kwa Tommy Flavour hivi karibuni kutoka kwake, kwa sababu kumekuwepo na videos na rumors kuhusiana na kuachia kwa EP yake ambayo pia inaitwa Thrones na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwepo na hizo mambo kwenye mitandao ya kijamii, so tunasubiri tuone itakuwa vipi kama hizi video ambazo umetoka kuzitazama. So sasa hivi tumekuwa kuna system tu ya wasanii kuachia EP. Yani sasa hivi watu hawafikirii tena kuachia maybe album na vitu kama hivyo, wanaachia EP ambayo ni short album ambayo mara nyingi sana inakuwa na ngoma kama 6 8 hivi, na mwisho wa siku ni ngoma ambazo pia zinakuwa introduced na zinakuwa na title kabisa na watu wana enjoy pia kwa wakati mmoja hizo ngoma. Lakini pia ni miongoni mwa kitu maybe ambacho kinaweza kikampa mafanikio makubwa msanii. Tumeona wasanii wengi hapa kati wameachia EP na zimekuwa zimewapa mafanikio makubwa sana. Mtu kama Rayvanny aliachia EP yake ya Flowers, lakini pia mtu kama kina watu wengi tu, wasanii wengi hapo waliachia EP hapa kati na of course zimefanya vizuri sana. Kicha hivyo pia Rich Mavoko alirudi kwenye game, alirudi na EP licha kwamba ina sound kama mini tape, lakini kwa maana nyingine watu wanaweza wakaitafsiri kama EP, japokuwa mini tape is a side A, ikiwa na side B inakuwa ni full tape. So mwisho siku kumekuwepo na hiyo system ya wasanii sasa hivi kuachia EP, kitu ambacho pia kimekuwa ni kama trend kwa wasanii sasa hivi. So tunasubiri kuona hiyo EP ambayo ilipigwa stop kwa muda, kitu gani hasa ambacho kilisababisha, atazungumza wakati anaizindua hiyo EP, lakini kitu gani ambacho kilitokea mpaka EP hiyo kutoachiwa rasmi kipindi kile ambacho ameitangaza kwamba itaachiwa na ikapigwa stop na watu wakawa hawajui chochote kinachoendelea. So Tommy Flavour nadhani atakuja kuiweka sawa pale ambapo itafika time yake kuiachia hiyo EP, ikiwa na ngoma kadhaa ambazo tayari tumeshataarifiwa kwamba zipo tayari, anytime soon ngoma zinadondoka kama kawa. So cha msingi ni wewe kusubscribe, tutakupa info zote kutokea hapa pa Jay Media ili uwe kwanza kabisa kupata taarifa yoyote ambayo itakuwa inapanda kupitia Jay Media.